Hakuna ajuaye kesho ya mtu itakuwaje. Inawezekana ukatabiri, lakini mambo yakawa tofauti sana, kwani maisha hubadilika na wanadamu wengi huweza kuzungumzia kesho ya mtu kulingana na wanachokiona sasa, na mara kadhaa njia hii imeonekana kwenda tofauti sana, na hili linaweza kuthibitika kwa kisa cha mwanaanga Dr. Ronald Eric McNair. Kisa chake kina mengi ya kuhamasisha na ndiyo maana amepewa heshima ya maeneo mengi sana kuitwa jina lake. Lakini kama nilivyokuambia kwamba hakuna ajuaye kesho ya mtu. Mwaka 1959 akiwa na miaka 9 tu, mtoto mdogo ambaye kwa wakati huo alikuwa akiitwa Ronald alikataa kuondoka kwenye maktaba ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya wazungu tu bila ya kuchukua kitabu alichokifuata. Kwa wakati huo bado kulikuwa na sheria za kuyatenga maeneo fulani fulani kwa ajili ya wazungu na mengine kwa ajili ya watu weusi. Hivyo Ronald aliingia katika maktaba ya wazungu huko eneo la Lake City, na alipotakiwa kutoka, Ronald alikataa. Kukataa kwake kulisababisha polisi wapigiwe simu na mama yake pia akaitwa, lakini bado mtoto huyu aligoma kuondoka mpaka pale atakapopewa kitabu alichofuata. Hivyo ikabidi apewe kitabu hicho alichotaka. Miaka kadhaa baadaye, jengo lile lililokuwa na maktaba limepewa jina lake, na hii ni kutokana na mambo makubwa aliyofanya Ronald katika kipindi kifupi cha maisha yake. Ronald alikuja kuwa msomi mkubwa wa fizikia kiasi cha kuwa na PhD, na baada ya kupitia mchujo mkubwa uliohusisha wataalamu wa fizikia 10,000, Ronald ambaye kwa wakati huo alikuwa akiitwa Donald Ronald McNair alifanikiwa kuchaguliwa na NASA akiwa na wenzie 35. Akiwa NASA alifanikiwa kwenda angani, na hii kumfanya kuwa Mmarekani mwenye asili ya Afrika wa pili kwenda angani. Baada ya kufanikiwa kwenda angani kwa mara ya kwanza, Ronald alikuwa katika mchakato wa kwenda angani kwa mara nyingine, lakini kwa mara hii nyingine bahati haikuwa yake, kwani Dr. Ronald akiwa na wenzie 6 walifariki dunia kwenye ajali mbaya ya chombo walichokuwa wakitaka kwenda nacho angani, na Ronald alifariki akiwa na miaka 35 tu. Hivi sasa kuna maeneo zaidi ya 20 duniani kote ambayo yamepewa jina lake. Tafadhali usisahau kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia kutazama video zetu mbalimbali. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.